Na tunaendelea mbele. Coca-Cola ndio inayotupa sisi shavu hapa. Sasa hivi tumekaa, sasa hivi ni saa 5.
Yes, lunch.
Yeah, tunayoyoma muda saa 6 hiyo lunch inasogea ndugu yangu.
Lunch nasogea.
Basi umesema Coca-Cola nimesikia.
Vipi?
Umesisimka?
Wewe sasa.
Sisimka kaka.
Mai, mchana huu unataka kula nini ndugu yangu?
Ndizi lost mama. Pembeni Coca-Cola baridi. Mimi napenda ndizi lost we.
Is roast.
Pi.
Unafikiri huu mwili wa ugali huu?
Guy.
Wasukuma jamani, yaani wewe upendi ugali kama mimi.
Guy.
Pi.
Guy, nataka kula chips. Kiepe yai, kiepe QQ.
Sio kwa kutulembulia huko.
Kwa nini hiyo kiepe ndio tulembulia sisi hivyo?
Jamani, unajua ukiwa unatamka kiepe inabidi uimaanishe.
Mimi natamani kula wali maini rosti.
Msisimko.
Nina hamu na hiyo kitu kwa siku ya leo.
Eti nina.
Lakini vyakula vyote unaona sasa vinaendana na Coca-Cola. Kwa hiyo chochote ambacho utachagua kula mchana huu, wewe jua tu pale pembeni yako, nenda pale kwa Mangi, mwambie Mangi, mimi naomba Coca-Cola yangu ya baridi. Yaani ya baridi, ya baridi haswa. Kwa sababu I say, unajua tumeanza mwezi wa kwanza na joto.
Joto balaa ndugu
Sijui kama ni Mbezi tu ama na
Kabisa.
yangu.
sehemu zingine.
Hapana.
Sehemu zote, sehemu zote.
Kuna joto.
Ni hilo nimelisikia usiku mama, ni joto balaa.
Mimi nitamani nilale chini jana.
Nilikuwa namuona mdogo wangu anachukua
Balaa.
Awe.
maji anamwagia kwenye kitanda pale, afu analala pakipata moto moto anashuka.
Jamani. Unaona sasa mambo haya, lakini ukiwa sasa uko macho muda kama hii asubuhi mpaka mchana hivi, unaona, mbona joto, mbona joto? Coca-Cola inaondoa joto lote kwa sababu ile ina msisimko kweli kweli, na ikiwa ya baridi we utakuja kunihadithia zaidi.
Hatari.
Basi mchana huu kamata Coca-Cola yako pembeni. Mtukati yetu basi kwa leo tutadiscuss sisi wenyewe hapa. Leo mtukati ni sisi.
Tunajiweka kati wenyewe.
Kuna matatizo ya kiufundi yametokea.
Eti ya kiufundi.
Kwa hiyo mtukati ni sisi.
Yes.
Na swala ambalo tutadiscuss guys, mwaka 2020 imeanza. 2020.
Yes.
Watu wengi walikuwa wanamaliza mwaka 2019 walikuwa like mwaka 2020 ndo ya kwangu, I can't wait. Yani this is my year, my year, my year is here. Haya, 2020 hiyo nga imeingia.
Here.
Haichelewagi, imeingia.
Haichelewi.
Na wakati imeanza tulikuwa tunaambiwa tuna siku 365. 365 days and opportunities zinatuangalia mbele yetu. Tayari leo ni tarehe 3.
Na zinakimbia.
Siku zimeanza. Bado kuna watu wanaambizana Happy New Year. Unajua kwamba ni mwezi tu, yani unaisha kesho kutwa.
Wapo.
Kwa sababu mimi ikishafikaga tarehe kama 10
Zinakimbia chap chap.
Tarehe 10 ndo siku zinaenda.
hivi, tarehe 10 birthday yangu January. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ikishafikaga tarehe 10 tu birthday yangu, najua tayari natakiwa nianze kukimbizana na malengo yangu.
Yeah.
Sasa kuna wale watu ambao huwa wanaanzaga wanaandika malengo kwenye notebook, wengine wanaweza wakashare na watu wao wa karibu kuhusu malengo yao, wengine wanapiga goti kumwomba Mungu kuhusu malengo yao, mwingine anakuwa na goals zake ni nyingi sana, lakini unakuta mpaka leo siku ya 3 sijui kama hajui kama siku imesogea. Sasa tuna discuss sisi wenyewe hapa kwenye DADAZ. You can join us of course. Tuna discuss sisi wenyewe hapa kwenye DADAZ. Sisi tunapokuwa tuna discuss na wewe pia unachukua muda huu kujievaluate huko ulipo. Like, lakini kweli unaona mambo hayo. Guys, mwaka 2020 imeanza, mipango yako 2020 vipi? Umeanza kuisimamia ipoje au ndo ngoja kidogo Januari sogee namalizia bata?
Ndugu yangu, siku zinakimbia mno. Mno.
Tashangaa Ijumaa leo jamani.
Juzi Ijumaa, juzi hapa tulikuwa tunasema tunasubiri Christmas, tunasubiri Christmas.
Jumaa.
Tunasubiri mwaka mpya tarehe 1, tarehe 1, leo tarehe 3. Ukizubaa tena wiki hii ikishaisha, oh, hatari. Kwa hiyo yani mipango yako unatakiwa uanze nayo, yani nyuma pale tunapoenda mwisho wa mwaka, yani pale unaanza nayo. Binafsi mimi nilikuwa na nimeshaanza, kwa sababu unajua tayari mwaka umeisha, ulioisha mwaka 2019, kwa hiyo 2020 hii hapa nini na nini sijafanya, nini na nini hakijakamilika. Okay, naenda kuanza na hivyo sasa. Nasema I'm going to start with my impossible. Naenda kushughulika na zile impossible zangu zile ambazo sikuweza kuzikamilisha 2019. So nimejipanga, nina mambo.
Pia wewe ni mwanamuziki, right?
Yeah.
Huu mwaka umejipangaje mwenzangu? Una mpango wa kutoa ngoma kali nyingine?
Darling, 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 tayari nimeshaandaa.
Ngoma kali album nayouliza album sio ngoma kali.
EP
Yeah, EP bado kidogo, EP bado kidogo.
inakuja.
EP itakuja lakini bado kidogo. Najua EP ndugu yangu ni kitu ambacho ni kitu kikubwa.
It's a huge step.
Yeah, ni kitu kikubwa kwa kweli. Mimi binafsi naheshimu sana mtu ambaye ametoa na EP sijui mbili, moja, moja kuanzia moja kuendelea, naheshimu sana.
Album vipi? Tutegemee mwaka huu?
No, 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 no.
Sio mwaka huu kwa kweli. Tuombe Mungu, tuombe.
Lakini tunategemea ngoma mpya.
Ngoma mpya ni kali nyingi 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 na video kali ni nyingi.
Maana hatutaki mambo ya zimamoto pia. Pia ametoa ngoma mwaka jana, afu mwaka huu tuzimie moto tutaki.
Mi bahati mbaya sijaisikia.
Naanzaje kuzima moto ndugu yangu? Naanzaje kuzima moto? Mimi naambia, subiri, you guys wait. Nina surprise nyingi kubwa mno.
Mkiona Pelina ameongea Kiingereza, mjue kwamba anamaanisha.
Anaonyesha msisitizo.
You guys wait, chill, wait, wait. Yaani nimeandaa, nina vitu vikubwa. So soon nimekwambia naenda kushughulika na nini? Impossible zangu zile ambazo nilikuwa sijazikamilisha ndo naenda kuanza nazo.
Yeah.
So nimepanga mipango yangu vizuri, naenda kuanza na mambo makubwa matatu. Mungu anipe uzima, anipe nguvu, naenda kuanza navyo hivyo, alafu najua vingine vitafunguka mbele.
Amen. Mai, mimi mwaka huu nataka nifike kwenye range ya followers wako, maana ndugu yangu una speed.
Amina. Hatari, ana spidi mno.
Rahisi sana, ni rahisi.
Unaona sasa legend anaongea. Hivi unaona kwamba legend anaongea kwamba ni rahisi sana kufika hizo range.
Hatari.
Mai, mipango yako mwaka 2020 vipi?
Nimeiweka vizuri kwa sababu mimi huwa naamini ni namba tu ambazo zinabadilika. Kwa hiyo malengo yangu ambayo nimeyaweka yako pale pale, ila tu kuchambua mwaka huu nianze na kipi na kipi, kwa sababu ninaposema 2020 na 2019 ni namba tu pale zimebadilika, ila yale malengo yangu ambayo nilikuwa nimeyaweka yako pale pale na naendelea kuyafanya mpaka yakamilike yote. Kwa hiyo na imani 2020 nitamaliza, hata kama sio yote, lakini nitakuwa nimepunguza mengi mengi sana.
Yeah.
Kikubwa naomba Mungu atujalie uhai, uzima, ili tuweze kuyafanya yale ambayo tumeyakusudia katika maisha yetu.
Kabisa.
Basi ni
Sawa.
Mimi
hivyo.
Najma, tukiachana na birthday yake atuambie baada ya birthday yake.
binafsi yani
Naomba tusizungumzie hilo.
birthday yangu nataka keki.
Haiwezi. Tuachane na swala.
Tusizungumzie nini?
Swala la birthday yake.
Ya yule sio yangu, maana nilisemwa sijatoa keki.
Aye. Usilipize.
Eti maji akatoa keki.
Nitalipiza tu.
Usilipize ndugu yangu.
Mimi mwaka 2020 kwangu kwanza ni mwaka ambao nimeanza January na naenda kuongeza mwaka mwingine kwenye miaka yangu, umri wangu.
Wow.
Kwa hiyo ninafahamu kabisa kwamba natakiwa nipige hatua moja zaidi. Ni mwaka ambao nilimuomba Mungu anipe kibali na kupiga hatua moja zaidi, na namtukuza Mungu kwa sababu nilipokea mwaka nikiwa madhabahuni, nikiwa nimepiga magoti naomba, yani ile naomba naomba naomba, nasikia huku Happy New Year, nikasema tumeingia hivyo.
Ukaendelea.
Kwa hiyo yani ninamtukuza Mungu kwamba tuliingia hivyo, na pale pale mtumishi wa Mungu, my spiritual dad Sambela Kiando, aliachia neno kutoka kwa Mungu kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka wa divine favor.
Nzuri sana.
Yeah, ni mwaka wa kibali. Yani kibali kitatupigania. Na mimi hiyo sichukuliagi tu kwamba ni kwa Najma ama ni kwa sisi tu waumini wa kanisa letu. Hiyo inakuwa ni kwa watu wengi ambao kama hapa nimeongea na wewe umelisikia, that means na wewe unatakiwa hapo ukae kwenye magoti yako umwambie Mungu, na mimi nina tap kwenye hii, najiconnect kwenye hii divine favor, na mimi niende nayo 2020. Binafsi huwa sipendi kupanga malengo mengi kabisa, ni sijui kwa nini, ila ndo nilivyo.
Kabisa.
Huwa sipendi kupanga mambo mengi kwa sababu mimi najifahamu.
Yeah.
Inaweza kafika katika, na watu wengi huwa nawafundishaga, ikifika katikati ya mwaka ukakutana na fursa fulani ambayo imeingilia na hukuwahi kuiandika, utaikataa kwa
Hauwezi.
Huwezi.
sababu tu uliandika nataka nibaki ni focus na malengo yangu fulani. Utakataa fursa itakayokuja katikati ya mwaka?
Huwezi.
Huwezi kukataa.
Huwezi kukataa. Kikubwa ni kwamba cha kwanza watu tuache kupania. So hiyo naongea hata kwangu mimi binafsi sipaniagi. Mambo ya kupania utashangaa umefika mwezi wa 6 umekata hamna kitu umefanya.
Kweli.
Wale wazee wa this is my year, it's very good kujionyesha kwamba you are confident and you are ready for this. Like yes, lazima mwaka huu nitoke. Ni vizuri kuanza mwaka kwa hiyo starter. Lakini tuache kupelekeshwa na mbwembwe za mitandao ya kijamii. Ya kwamba yani ukisha yani ndio mwaka umeanza, yani this is my year, I can't wait, deals kibao, deal hili limeshakuja wewe nini. Mimi huwa sinaga hizo mbwembwe za mwanzo wa mwaka sitaki. Na pia kitu kingine, mwaka huu nimeanza nao kwa kumuomba sana Mungu. Ni January hii nzima mimi huwa natumiaga January kumshukuru Mungu. I'm always active kuanzia February. Yaani January ni mwezi wa kumshukuru Mungu kwangu na ni mwezi wa kusikiliza kile Mungu anataka nifanye. Yaani sitaki kukurupuka tu kuanza, sasa notebook yangu iko wapi? Okay, mipango yangu ndio hii, naanza kufanyia kazi. It's not easy like that. Ni kweli. Lakini pia kitu kingine, always naanzaga mwaka very positive. Malengo yangu ya mwaka 2020 natamani nitembee positive mwanzo mwisho. Haijalishi nitakutana na misukosuko na mabonde ya aina gani, kwa sababu changamoto zipo na changamoto zipo kwa ajili ya kutuinua na kutupa hatua nyingine. Kwa hiyo mimi sipendi kuanza mwaka kwamba mwaka umeanza hivi. Yaani kuna ka challenge ambako shetani atakaruhusu kaje ili wewe uone kakuonesha tu kwamba Umeona sasa January iko hivi?
Kaje kuvuruga.
Ha, wewe ndugu yangu hata mwezi wa tatu ufiki.
Kana kudeshi na wewe ukideshika.
Yaani kama January ehe, na wewe sasa ukitikisika kidogo umepoteza ramani.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo mimi kwangu kwanza huwa napenda kuanza positive. Na pia kitu kingine napenda kuwa na msimamo na vile vitu ambavyo nimejiandaa navyo. Na ndio maana mwezi huu nikitumia kumsikiliza Mungu, that means nikimaliza hakuna mtu anaweza kaniumbisha na vile vitu nitataka kuvifanya. Yaani kwa sababu tayari nimeshapata go ahead ya Mungu, nimeshapata assurance ya Mungu, hakuna mtu anaweza kanirudisha nyuma. Na kikubwa mimi mwaka huu nilipanga nipige hatua nyingi na kubwa sana kwenye eneo maybe la kumiliki. Yaani sitaki kutaja ni vitu gani, lakini mwaka huu nataka nipige hatua nyingi sana na kubwa za tofauti ambazo sijawahi kuexpect kupiga hizo hatua.
Ndio.
Na mwaka huu I don't want to compare myself with anyone. Sitaki kujilinganisha na mtu yoyote kwa sababu ni katika vitu ambavyo vimenifelisha sana pia Elina.
Mwanzo kwani ulijilinganisha? Mwanzo ulijilinganisha?
Mwaka 2019 hapo katikati kuna kipindi nilikuwa najilinganisha. Yaani unajua unafanya kitu alafu unasema mbona Elina anafanya hivi? Mbona yeye anafanya hivi anaweza? Mbona hivi? Yaani sipendi kujidoubt.
Yeah.
Sipendi kujionyesha kwamba mbona kama mimi nafeli. Mai mwenzangu anaenda sahihi. Hapana. Yaani wewe unaweza ukawa unamuona Mai anaenda spidi, mwezi wa tatu gari, mwezi wa 4 nyumba, mwezi wa 5 anavishwa pete, mwezi wa 6 anaolewa.
Yeah.
Spidi spidi spidi, ukaanza kujidoubt na njia zako. That means unavyojidoubt na njia zako, una doubt njia za Mungu. Yaani unapomwona Mai anaenda, wewe utadoubt njia za Mungu kwamba mbona Mai anaenda sana, Mungu unampendelea sana Mai, mbona mimi siendi?
Mi mbona mimi kweli
Na ndo makosa ambayo watu wengi wanafanya mwanzo wa mwaka inayowafanya washindwe kutimiza makusudi yao na malengo yao kwa kudoubt vile mwenzako anavyoenda.
Kabisa.
Kumbuka kwamba vile anavyoenda mwenzako ni sivyo ambavyo utaenda wewe. It's two different things, totally different. Huwezi kujicompare. Hata kama mwenzako atafanya mpaka kwenye mwezi wa 6 atakuwa amesha achieve vingi sana.
Ndio maana vidole havifanani, havilingani.
Ndio maana vidole havifanani. Na hata siku moja Sadaka aliwahi kusema hapa mwaka jana kwamba vidole havifanani, angalau vidole vyako havifanani, vimepishana.
Ndio.
Ndio hivyo hivyo maisha jinsi yalivyo. Ukitaka kujicompare na Mae, una downgrade uwezo wa Mungu.
Unaharibu.
Kwamba mimi nataka kuwa kama Mae. Mungu anakuambia nataka nikufanye zaidi ya Mae. Lakini wewe kwa sababu unataka kumsikiliza Mungu, yani tayari wewe umeshajiona kwamba mimi ni failure. Mae ameweza, mimi sijaweza. Mwezi wa 6 umefika, umekata.
Unataka kufuata njia yake.
Yani I think ifike kipindi unavyoanza mwaka, kabla ya yote ambayo umeyapanga na kila kitu ambacho umekusudia kukifanya, yes, lakini muombe sana Mungu akupe imani, faith. Ni kitu kikubwa sana na kitakusaidia mno mno.
Na juzi kati hapa nilisema kuhusu hofu. Hofu amekuwa ni adui mkubwa wa maendeleo ya mtu. Kama 2019 ulikuwa na hofu na mpaka 2020 ukasema hauiachi ukawa nayo, kamwe huwezi ukafanikiwa. Kwa sababu nimeshasema hizi ni namba tu. Kama hofu hautoiweka pembeni, bado wewe utaendelea kubaki nyuma. Utabaki unashangaa mbona wenzangu wanaenda kivipi, mbona wanafika kule? Lakini wewe ukitaka kufika pale, moyo unafanya pa, unarudi nyuma. Huwezi ukafika. Kwa hiyo na hofu, Mungu atuondolee tu.
Oh yeah, pia Lina, Soft Plus wanasemaje?
Soft Plus kama kawaida bwana, mwaka huu tumevuka nao vizuri na wenyewe. Mimi Soft Plus bwana niko nayo hapa.
Kumbe ulikuwa nayo.
Hivi ni rafiki wangu wa kweli, namwekaje mbali ndugu yangu mimi, rafiki wangu wa kweli. Soft Plus kama kawaida nakwambia Najma, watoto wa kike, wasichana warembo wote tunajidai na Soft Plus.
Oh yeah.
Sawa. Soft Plus humu ndani kuna pedi 8, kuna pant liner 2, lakini pia tunaambiwa ndani kuna layer 8 za ulinzi ndugu yangu.
Kamilifu.
Sawa. Tunajidai, tunaringa na Soft Plus, unaelewa eh? Hii inapatikana Tanzania nzima. Kila mahali ninavyokuambia.
Yeah.
Lakini pia makao makuu ni pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika floor namba 8. Unaenda pale unakamata, unachukua fursa kibiashara zaidi jamani, unachukua fursa yako, unaendelea, maisha yanaendelea.
Yes. Kabisa.
Mimi nawatajia namba ni 0625 500 700, lakini pia 0743 200 500.
Watajie namba za simu mapema. Basi sawa.
Soft Plus, rafiki
Kwa kweli.
Wa kweli, habari ya mjini.
Okay.
Basi sawa, usibanduke hapo ulipo, kaa hapo hapo kwa sababu bado tunaendelea mbele, tunaenda mapumziko mafupi, alafu tukirudi hapa tutaendelea na malengo na kuendelea kudiscuss kuhusiana na malengo yetu, kwa sababu naona tumeanza kutema cheche, watu tumeanza kutema nondo.
Watu mmesema cheti mmetoka.
Kumbe watu tuna akili hapa.
Aya.
Basi sawa, tunarudi.